Kwenye kurasa za magazeti kumesheheni taarifa mbalimbali, na kwenye gazeti pia la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, ikiwa ni matoleo mahususi kabisa Afrika Mashariki, yamesheheni taarifa ambazo kimsingi unapaswa kuzifahamu. Mimi hapa ninakusomea vichwa vya habari hile ambavyo vimepewa uzito wa juu. Nianze na gazeti la HabariLeo, toleo la Afrika Mashariki hii leo. Habari kubwa ni ya TASAF yazidi kufyeka umasikini nchini, kwenye ukurasa wa mbele habari hiyo. Kaya hewa 73,000 za tafuna mamilioni, kwenye ukurasa wa mbele hiyo vichwa vya habari imeandikwa. Lakini Lukuvi awakalia kooni watumishi watano ardhi Kigamboni, na UN yaonya nzige kuleta njaa EAC, Afrika ya Mashariki hiyo. Huo ni ukurasa wa mbele leo wa gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, ikiwa ni toleo mahususi kabisa la Afrika Mashariki. Upande wa michezo kubwa, Simba Yanga hesabu kali leo, lakini pia Twiga Stars kuikabili Morocco na kivumbi usiku wa Ulaya hii leo, na Mganda avunja rekodi. Huo ni ukurasa wa michezo gazeti la HabariLeo. Katika kurasa za ndani kuna habari mbalimbali, pia kuna makala zinaandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti hili la HabariLeo. Upande wa gazeti la Daily News nalo pia hii leo ni toleo mahususi kabisa la Afrika Mashariki na taarifa mbalimbali za Afrika Mashariki. Lakini habari kubwa hii leo ambayo imebeba gazeti hili ni ile ya Benki ya Dunia yaridhishwa na utendaji wa TASAF kwenye ukurasa wa mbele. JPM achukizwa na usimamizi mbovu wa miradi, lakini pia wataalamu wa ndani watengeneza kifaa cha kupima kansa. Ipo pia ya wakuu wa nchi sita kukutana Arusha, watajadili kuhusiana na nini? Daily News toleo la Afrika Mashariki lina undani wa taarifa hizo zote hii leo, ukipata nakala yako. Upande wa michezo, habari kubwa hii leo ni Simba Yanga kujiwinda ugenini, lakini pia Shime aiweka Morocco kwenye target na ligi daraja la kwanza Zanzibar yaimarika. Ipo pia ya mcheza gofu wa Tanzania aiongoza EAC Afrika Mashariki, hiyo huko Afrika ya Kusini. Ni katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Daily News, nalo ni toleo la Afrika Mashariki. Habari hizi pia zinapatikana kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya HabariLeo. Ukipata nakala yako lakini pia ukitutembelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii utaweza kusoma undani wa taarifa hizo. Mimi naitwa Brown Jonas, uwe na siku njema.